Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla al-burdaini dakhala al-janna, anayesali la asiri na alfajiri ataingia peponi. Sasa anayesali sala ya asubuhi na sala ya alasiri basi ataingia peponi. Ibn Abbas anasema at-tasbihu hapo bilghudu ni salatu duha. Na Abi Umama amesema Mtume amesema, man kharaja min baitihi mutatahhira ila salati maktuba kana ajruhu ka ajri alhaji almuhrim wa man kharaja ila almasjidi ila tasbihi aldhuha la yaqsidu illa dhalik kana ajruhu ka ajri almu'tamir. Wa salatun ala athari salatin la laghwa bainahuma kitabun fi illiyin. Ni hadithi inatuelezea fadhila hapa. Anayetoka asubuhi nyumbani kwake hali ya kuwa amejitaharisha akaenda kuswali sala ya wajibu kama vile ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha au alfajiri, malipo yake yanakuwa ni kama malipo ya mtu aliyehiji ambaye amehirimia hija. Kule kutoka tu peke yake, thawabu za kuswali mbali ni ile nia yake kwamba ametoka na kwenda kuswali swala ya wajibu msikitini, anapewa malipo yanayolingana na malipo ya mtu aliyehirimia hija, aliyohiji. Na ambaye ametoka msikitini, ametoka akaenda msikitini kwa ajili ya kwenda kuswali swala za sunna kama vile duha, hakusudii chochote isipokuwa kwenda kuiswali ile swala ya sunna kule kama salati duha kwa mfano, malipo yake yanakuwa ni kama malipo ya mtu aliyefanya ibada ya umra, hija ndogo. Na sala baada ya sala ikawa hakuna maneno ya upuuzi kati yao, hiyo unaandikiwa wewe katika iliyin. Na iliyin ni makazi ya roho za watu wema. Hizi ni faida ambazo tumeona tuziguseguse mzielewe. Kwa hiyo hao watu ambao hawashughulishi na biashara wala hawashughulishi na kuuza wala chochote, kushughulishwa kuiacha dhikri ya Mwenyezi Mungu, kuacha kumtaja Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala. Hudhifa hau iqama takhfifun, imeondosha ile he ya iqama, ilikuwa iwe wa iqamati sala, akasema tu wa iqami sala. Ile he iliyotakiwa pale katika iqama imeondolewa kwa sababu ya takhfif, yani kupatikana wepesi wa kusoma. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, na wanaiogopa siku ambayo zitapaparika katika siku hiyo nyoyo na macho. Min alkhawfi, kutokana na kuogopa siku hiyo nyoyo. Alqulubu baina an-najati wal halak wal absaru baina nahiyatayil yamini washimal, huwa yaumul qiyama. Nyoyo zitakuwa zina wasiwasi wa kupona na kuangamia, kwamba zina wasiwasi zile nyoyo siku ile kwamba je, watapona, yani wataokoka au wataangamia. Na macho nayo yako kati ya pande mbili, kuume na kushoto. Hawajui kama wataambiwa ni upande wa kuume au ni upande wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, itakuwa ni kuume au itakuwa ni kushoto. Wasiwasi huu ndio wasiwasi wa macho siku hiyo, na nyoyo nazo zina wasiwasi baina ya kupona na baina ya kuangamia. Tapona leo kweli siku hii ilikuwa nzito? Kwa hiyo watu hao watakuwa siku hiyo nyoyo zao zinapaparika na macho yao yanapaparika siku hiyo. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili apate kuwalipa Mwenyezi Mungu ahsana ma amilu, mazuri yale ambayo amilu wameyatenda. Wayazidahum fi min fadli, na awazidishie fadhila zake.
Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Yaani Mwenyezi Mungu ameshatengeneza namna ya kuwalipa siku ya Kiyama yale yote waliyofanya na kuwaongezea katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, sehemu nyingine katika Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia hakika wale waliotenda wema, wana wale waliotenda wema, wema zaidi watapewa wema, lakini watapewa na nyongeza. Sasa ile ziada ndio haijulikani kitu gani, lakini wanazuoni wamefasiri kwamba katika ziada kama maneno ya Mtume sallam katika hadithi al-Qudsi, sasa a'adatu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema jambo ambalo jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala haijapata kupita katika moyo wa mtu, katika mawazo ya mtu haijawahi kupita kufikiria jambo la namna hiyo. Mwenyezi Mungu ndio amewaandalia watu, amewaandalia kitu cha namna hiyo. Wa ghairi dhalika min almawaidi alkarima, na sio kwa hayo miongoni mwa ahadi za Mungu alizoahidi waja wake wema zilizokuwa tukufu. Min jumlatiha, katika jumla ya ahadi zake Mungu kwa waja wake hao ni huu msemo huu wa mwisho huu uliosema wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Yaani Mwenyezi Mungu atawapa malipo zaidi ya zile amali zao walizozitenda pasi na hisabu. Tatoa manake ziada nyingi sana ambazo hazihesabiki, kama vile msemo wa Kiswahili unaposema nimempa bila hisabu, au fulani tajiri fulani anatoa bila hisabu. Maanake haangalii kwamba na ngoja nifinye finye nimpe 1000, nifinye finye nimpe 500. Yeye anatoa tu, anatoa tu. Ndio Mwenyezi Mungu atakachofanya hicho siku hiyo kwa waja wake waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu atujalie.